Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na PFUNK Majani. Tuko na PFUNK Majani. Huyu ni baba wa Paula, PFUNK Majani, na hapa kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Paula. Kwa hivyo PFUNK Majani bwana na yeye pamoja na Paula sasa hivi ni mambo shwari. Maelewano ya baba na mtoto yapo ya kutosha, ni tofauti na kipindi kile ambapo alikuwa hawaelewani elewani, lakini kwa sasa baba anampenda sana binti yake. Wanasema kwamba mzazi mtoto akinyea mkono mmoja hautakiwi kuukata, bali ni kumsafisha na maisha mengine yanaendelea. Kwa hivyo PFUNK alinyewa mkononi na Paula na hakuna budi kukata mkono bali ni kusafisha na maisha kusonga mbele. So hapa amemposti Paula picha ya zamani kweli kweli. Picha ya zamani kweli kweli, alafu tunakuja na kuandika kwamba happy birthday dear Paula. Happy birthday dear Paula. Anasema kwamba enjoy kwenye hii siku yako pendwa special. Anasema kwamba na kutakia tu mafanikio mema na kutakia baraka lakini pia na kutakia maisha marefu yenye afya njema na furaha ndani yake. Anasema life is a journey, maisha ni safari, enjoy the process my dear. Anasema Babu Amara loves you so much. Babu Amara loves you so much. So manake unaweza ukaona hapo PFUNK Majani sasa hivi anajiita Babu Amara, ambako huyu akaja akasema penzi la baba kwa mtoto huwa ni riri sana. Yeye akaja akasema hasa baby girl. Yeye akaja akasema sana kwa sababu kwamba muno halina ukakasi, kwa sababu kwamba huyu ni dadi sio baba. Yeye akaja akasema kwamba unaandika B Victoria Birinje. Ujumbe kwa bahati, ujumbe kwa mabinti, kwamba anaandika B Victoria Birinje, ujumbe kwa mabinti wa kike, wanangu, jukuu zangu, upendo wa baba kwa mtoto upo makalioni kwa mama yake. Mwanaume akipenda hata uwe na watoto sita, sio wa kwake, atawatunza tu kama wa kwake. Mwanaume akikuchukia hata umzalie mtoto anafanana na mama yake mzazi, atakukataa tu na kumkataa mtoto. Ukiona hamtaki mtoto, jua hampendi mama wa mtoto. Okay. So huyu hapa anasema upendo wa baba kwa mtoto upo makalioni kwa mama yake. Mwanaume akipenda hata uwe na watoto sita, sio wa kwake, atawatunza tu kama wa kwake. Mwanaume akikuchukia hata umzalie mtoto anayefanana na mama yake mzazi, atakukataa na kumkataa mtoto. Ukiona hamtaki mtoto, jua hampendi mama wa mtoto. Yakaja akasema nimejifunza kitu kipya, shukrani sana kwa elimu bila ada. Yakaja akasema kumbe basi mimi baba mtoto wangu amtaki mtoto anayefanana naye kila kitu, ila anampenda dada wa mtoto wa mwanaume mwingine, ila mimi namleaga tu mwanangu maskini, nishazoea, kumbe hanipendi. Jamani, haya maisha haya. So huyu hapa anasema yeye baba mtoto wake ampendi mtoto wake aliyemzaa, bali anampenda dada wa yani anampenda mtoto wa mwanamke wake ambaye si mtoto wake. Duh. Alafu mtoto wake wa kumzaa hampendi. Yakaja akasema nimegundua Majani anampenda sana Paula, ndio maana wote ni P, yani Paula Po Majani. Yakaja akasema kwamba watoto wake wote wanaanzia na P, sio Paula peke yake. Yakaja akasema wanaye wote ni P, kwa sababu kwamba kumbe ana wengine jamani, mimi nilikuwa sijui, nilikuwa namjua Paula tu. Hapa akaja akasema kwamba wapo kwamba wapo mmoja wapo anaitwa Patricia. Yakaja akasema sawa my dear, nilikuwa sijui, kwa sababu kwamba ila haikatazi kuonesha Paula anapendwa kuliko wengine.
Paula anapendwa kozi hata historia zao zinatofautiana. Huyu baba anapenda watoto wake, ila Paula ni kidonda period. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe Paula ni mzuri toka utotoni. Akaja akasema kwamba kwa hiyo ukijua uzuri kwamba kwa hiyo ulijua uzuri kaupata ukubwani wewe naye. Huyu akaja akasema wewe naye umbea tu. Huyu akaja akasema pia kwamba Kimario athubutu kucomment hapa kwa baba mkwe. Huyu akaja akasema pia kwamba baba wa mfano, kwa sababu kwamba kabisa anaipenda sana hii familia, tuwaombee. Kwa sababu kwamba huyo mzee wao ni mtu wa hekima sana, hii dunia bado wanaume wapo. Akaja akasema what your father, what your father, kwa sababu kwamba P ni mzungu sana mzee, kwa sababu kwamba respect kwa mababa wote waliotunza picha zetu wakati tunakuwa. Akaja akasema kwamba mimi sasa hivi na furaha sana Majani anavyomjali Paula na kumpenda Paula. Anasema huo upendo ndio nilikuwa nautaka. Kwa sababu kwamba da basi ya, ila tu niseme ukweli kuwa na baba ni raha sana. Akaja akasema she was pretty tangu kitambo. She was pretty tangu kitambo. Kwa sababu kwamba Paula kusmile long time. Akaja akasema kwamba picha fulani hivi ya utotoni, mpa kanda mbili zimegeuzwa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivyo viatu amevaaje sasa? Kwa sababu kwamba happy birthday Mama Amara, upendo wa baba, rest in peace my father. Akaja akasema hongera sana Mama Amara kwa kuongeza mwaka. Huyu akaja akasema wewe ni mzuri sana Mama Amara. Happy birthday dada Paula, tunakupenda sana. Happy birthday Paula, happy birthday to you, great daughter. Akaja akasema kamevaa mazengo. Happy birthday mrembo wetu, happy birthday to. Akaja akasema wow, sweet words from papa, from papa. Anasema kwamba happy birthday to you mtoto mzuri. Kwa sababu kwamba happy birthday Paula. Huyu akaja akasema happy anniversary mtoto wa mzee Majani. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na yenye baraka tele. Akaja akasema happy birthday Paula, happy birthday Mama Amara wetu. Huyu akaja akasema happy birthday Paula, kwa sababu kwamba hii inapendeza sana kaka mkubwa, this is true love.
Two hearts running wild.